E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya awali ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika nchi ya Ethiopia ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Bahir Dar Kenema Football Club dhidi ya Azam Football Club kutokea katika nchi ya Tanzania, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Azam Football Club kuweza kupoteza kwa kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Bahir Dar Kenema kutokea pale katika nchi ya Ethiopia. Mabao ya Bahir yalipatikana katika dakika 20 sambamba na dakika 60 ya kipindi cha pili, huku bao la kufutia machozi kwa upande wa Azam lilipatikana dakika 71 kupitia kwa Idris Ilunga Mbombo, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Azam Football Club wameweza kufungwa bao 2-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Bahir. Kwa upande wa kikosi cha Azam ambacho kilifanikiwa kuanza golini, alianza Idris, huku namba 2 ni Lusajo Mwaikenda, 3 ni Cheikh Sidibe, 4 Abdallah Sebo, 5 ni Daniel Amoah, namba 6 alianza Sospeter Bajana, nambari 7 ni Sila, nambari 8 akaanza James Akaminko, huku namba 9 akianza Prince Mpumelelo Dube, namba 10 ni Faisal Salumu, 11 ni Abdul Suleiman Sopu. Na wachezaji wa akiba wa Azam kulikuwa na Foba, Nathan Chilambo, Pascal Msindo, Yahya bin Zaidi, Idi Suleiman Nado, Ayubu Lianga, Kipre Junior, Idrisa Ilunga Mbombo na Alasane. Na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Azam Football Club mara baada ya kupoteza mchezo huu wa kwanza wa kombe la shirikisho, kwa sasa watarejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa marejeano dhidi ya Bahir Kenema kutokea pale katika nchi ya Ethiopia. Shuka eneo la comment kwa upande wako mara baada ya kuutazama mchezo huu. Je, ni kipi ambacho Azam wakifanye ili waweze kushinda katika mchezo wa marejeano dhidi ya Bahir? Drop eneo la comment, na kama ni Mtanzania unaamini Azam watafuzu na kusonga mbele zaidi, bonyeza like katika video hii. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.